Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba nitazungumzia kwamba nini kinatokea mtu anapolala. Lakini kabla ya kuzungumzia kwamba nini kinatokea mtu anapolala, kwanza ni lazima tujue ni kwa nini sisi tunahitaji kulala. Yaani kwa nini usingizi ni swala muhimu katika mwili wa mwanadamu. Ilivyo ni kwamba tunahitajika tulala ili tupate kuishi. Maanake pasipo na kulala maisha hayawezi kwenda sawa sawa. Kama vile unavyohitajia chakula, maji, vivyo hivyo usingizi nao unahitajika kama ilivyokuwa vitu hivyo vikuu muhimu. Na scientists wanasema kwamba yani 1/3 ya maisha yako ni usingizi. Kwa maana kwamba 1/3 ya maisha mtu ataitumia katika kulala. Na kuna mambo fulani ambao huwa yanatokea wakati mtu akiwa amelala. Kwa maana kwamba kipindi kile ndio ubongo unahifadhi information mbalimbali na pia unatoa zile toxic mwilini, na pia vile vile nerve cells zile ndio zinapata namna ya kuweza kuwasiliana vizuri na kureorganize vizuri na kuweza vile kusupport vile afya ya ubongo. Na pia vile vile kulala kunafanya, yani usingizi unafanya kwamba zile body cells zinakuwa repaired vizuri wakati ule. Kwa upana kidogo ni kwamba kwa nini tunataka kulala? Yani why do we need a sleep? Kwa nini? Unaona? Kuna mambo kadhaa hapa nitazungumzia. Moja ya mambo haya ni pamoja na kuhifadhi nguvu, yani energy conservation. Ni kwamba tunahitaji kulala ili tuhifadhi energy kwenye mwili. Na hii inakuja kwamba wakati unapolala ile metabolic rate inakuwa inashuka, kwa maana ya kwamba ukiwa umelala maanake si upo sehemu moja, hutembei, huzungumzi, huhangaiki, unaona? Yani maanake unapotembea si maanake unatumia energy, unatumia nguvu. Kwa hiyo wakati umelala maanake energy ile umeihifadhi. Na ilivyo ni kwamba kiwango kinachohitajika cha nguvu wakati wa usiku ni kidogo kulinganisha kile cha wakati wa mchana. Na pia vile vile tunalala kwa ajili ya seli kuweza kuweza kujirestore, yani kujirudisha. Seli iliyokufa ndio itarudisha katika uhai wake. Ndio wakati wa usiku ambao huwa yanafanyika, wakati ambao kwamba sisi tumelala. Na pia ndio wakati ambao seli zile zinakuwa zina repair kama nilivyosema, pamoja na zinakuwa. Kwa maana kwamba mtu kukua kwake huwa kunatokea zaidi wakati wa usiku, kwa sababu ndio wakati ambao kwamba seli zinakuwa zinajidivide na kuongezeka na vitu kama hivyo. Na pia vile tunahitaji kulala ili brain function ifanyike vizuri, kwa sababu unapolala kunafanyika waste clearance katika ubongo. Yaani vile taka ambazo kwamba zipo katika sumu zile ambazo zipo katika ubongo zimeingia, ambazo kutokana na matokeo ya vyakula tulivyokula, kwa mfano yale yani umekula kumepatikana virutubisho, alafu kuna ile taka ambayo hupatikana kama vile kiwandani kwamba kumeingizwa malighafi kupatikana bidhaa yenyewe, alafu kutoka na maji taka, ni kama hivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati usiku unapokuwa umelala wewe ndio ubongo unafanya kazi yake vizuri. Na pia ubongo unafanya kulala kunafanya ubongo kuweza kumweka mtu katika hali nzuri ya kuweza kuhifadhi vizuri, kuweza kusolve matatizo mbalimbali, kuwa mbunifu, unaona, na kuweza kufocus na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akiwa analala manake anatengenezea ubongo wake mazingira rafiki ya kuwa na mazingira kama haya. Na pia mtu mwenye kulala anakuwa na afya nzuri ile ya akili, yani anakuwa emotional yuko vizuri. Kwa maana kwamba mtu akiwa halali basi atakuwa hata na changamoto ile social interaction na watu wengine inakuwa ya shida. Kuna watu yani maisha yao wao ni watu wa hasira tu, lakini ukipeleza mtu ukuta halali, kwa ni moja ya changamoto hiyo. Na pia mtu anahitajika tunalala ili kuweza kufanya weight maintenance, kudhibiti uzito wa mwili.
Na hiyo uzito unadhibiti vipi? Ni kwamba unapolala kuna kuwa na control ya homoni zile ambazo zinakufanya wewe unakuwa na appetite na homoni ambayo inakufanya wewe uhisi umeshiba. Kwa hiyo wakati unalala, homoni ile ya kufanya upate ile appetite inakuwa ina drop, yaani inashuka kiwango chake, na kwa sababu inashuka kutokana na kwamba unatumia kiwango kidogo cha energy. Kama energy unatumia kidogo, maana yake unaweza kupata appetite ya kuweza kula. Na pia ukosefu wa usingizi hupelekea ku elevate ile hormone, na at the end inamfanya mtu anakuwa na ile hali ya kuwa ni mwenye kuhitaji, maanake kuhitaji kula zaidi kwa sababu hapumziki. Na pia tunalala pia vile vile kuweza kufanya proper insulin function, ile kongosho ambayo ndio kiungo muhimu kinachofanya sisi tuweze kudhibiti sukari katika damu zetu. Wakati unapolala ndio unaifanya insulin yako kuweza yani pancreas ile kuweza kuweka mazingira mazuri ya ile insulin inayotoka mule ndani. Na hii ni kwamba insulin hormone ilivyo inasaidia katika kuweka kutumia ile glucose kwa ajili ya nguvu, kwa maana ya kwamba umekula chakula chako, insulin ile ikishakuwa, I mean pancreas ile ikishakuwa sensitized, zile cell ambazo zinahusika na kutoa insulin kwa maana beta cells zikishakuwa sensitized ndio zinaweza kudhibiti kiwango cha sukari katika damu. Lakini inadhibiti vipi? Maana yake ile sukari inairuhusu sukari ile ile kuweka mazingira ya kuweza kupita katika misuli kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo once unapokuwa umelala, haya yote ndio yanayofanyika kuweza kudhibiti ile hali kukaa vizuri. Maana yake ukiwa hulali, hii proper insulin function itakuwa haipo. At the end hata ile consumption ya glucose itakuwa ndogo katika misuli. Na pia tunahitaji kulala kwa ajili ya kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni jambo muhimu sana, na mtu akiwa halali maana yake anajiweka katika hatari ya kinga yake ya mwili kutokuwa imara, kwa sababu once unapolala ndio immune system ndio inajiweka vizuri kuweza kudestroy zile vimelea mbalimbali vya maradhi. Na pia vile vile kuna issue ya afya ya moyo ambayo hii bado sababu yake haijawa clear according to scientists, lakini afya ya moyo inasaidia katika, yani usingizi wa kufanya wewe moyo wako katika afya nzuri, kwa sababu unajiondosha katika ile hatari ya kupata maradhi ya moyo na maradhi ambayo kwamba husababishwa moja kwa moja na moyo wenyewe pia, kwa maana kwamba kuwa na shinikizo kubwa la damu, kuna pati ya mishipa ya damu huku na kuna pati ya moyo. Ukiwa hakuna uwiano baina ya damu inayotoka na jinsi inavyopokewa kule, pressure inaweza ikapanda. Kwa hiyo ni swala la msingi sana kuweza kutambua kwamba kwa nini sisi tunahitaji kulala. Tunahitaji kulala kwa sababu ya vitu hivyo ambavyo nimekwisha kuvitaja. Sehemu ya pili tutazungumzia ni nini kinatokea wakati mtu amelala.